Nimeambiwa siku nyingi. Ananiambia unaijuaje? Nikamwambia huyo mwana mpotevu ni mtu alikuwa tunatumia kwa uinjilisti, eh? Kuambia watu warudi kwa Mungu. Akaniambia ngoja kidogo. Huyu mwana mpotevu alikuwa wapi mwanzo? Kwa sababu huyu mnamhubiria kule nje hajakuwa ndani. Huyu mwana mpotevu mnatumia hii out of context. Sababu lazima ujiulize huyu mwana mpotevu alitoka wapi originally ndio akapotea. Alright? Alikuwa kwa baba yake. Okay. Kwa hivyo si yule mtu huko ambaye amepotea ulimwenguni, ambaye hajakuja hata kwa baba. Hapana, ni yule ambaye yuko ndani. Alright. Alafu anaanza mambo yake na kutaka kujifanya yeye ni sawa nje ya baba. Alright? Anaanza kujifunza na kusema mimi natosha. Huyo mwana mpotevu ni mmoja kati ya wale ambao walisema mimi natosha. Alright. Si kwamba alikuwa hajui baba, alikuwa kwa baba. Tena alijua baba na mali. Hallelujah. Ndio wale mwambia nigawanyie yangu, ni yale ya mambo yangu, maanake mimi natosha, sitaki kuendelea hapa kwako. Nataka nikifanya isemekane ni mimi nimefaa. Nionekane mimi ndio nimefanya. Sababu nikiwa hapa kwako inasemekana ni baba amefaa. Sionekani, sitambuliki, nipe nitoke. Haleluya. Akatoka akaenda. Kwa hivyo si jamaa wa watu ulimwenguni. Hapana. Ni muamini alikuwa anaamini. Haleluya. Si alikuwa kwa baba. Yaani nikashtuka sana hiyo jambo, nikasema haya. Surely. Na hii miaka yote nimefundishwa. Nimesikia kwa waevangelisti wakiitumia. Lakini hawa watu kweli hawajakuwa kwa baba. Hata hawamjui ni baba. Alright. Ndio mara ya kwanza wanaambiwa ni baba. Ni baba. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni wale. Lazima ni wale wale miongoni mwetu. Haleluya. Wale ndugu zetu na dada zetu tuliokuwa nao. Ambao walikuwa ndani ya Kristo, wakisema wao wameamini, walipoanza kujigamba na kutaka kuonekana, si ndio? Na kuunda vikundi vyao na kujiita wao ni watu wa aina fulani. Hiyo ni mali yao wamepewa. Haleluya. Lakini nawaambia inaenda kwisha. Praise be to God. Hiyo inaenda kwisha. Watadhihirishwa kwamba hawana kitu mpaka warudi kwa Baba.
Mpaka warudi.
Praise be to God. Hao ndio wana wapotevu. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio habari nilipewa leo asubuhi. Nikashangaa sababu nilikuwa nashindana, mimi najua. Haleluya. Lakini nimekuwa swali linalonishinda ni kwamba je, huyu alitoka wapi? Acha niseme habari ya ujumbe tulionao. Kuna wengi wametoka kwa huu ujumbe, wakapewa mali zao, wakaunda vikundi vyao, wakaviita majina fulani fulani, wakawa wanasema wao wanakuwa na conference zao za kilimwengu, kwa sababu wametoka kwa Baba. Sisi tusitoke hapo.
Usitoke hapo.
Haleluya. Na tusiwe na wivu wakirudi. Haleluya. Tusiwe na wivu wakirudi. Maanake Baba atawachinjia tu. Hata tukiwa na wivu tusipokuwa nao atawachinjia kama yule alivyochinjia. Praise be to God. Lazima tuwakubali kama ndugu zetu. Wangapi anasema hivi? Haleluya. Praise be to God. Kwa hivyo ukipata mtu Mkatoliki, alright? Mtu yeye ni Presbyteriani, mtu yeye ni Salvationi, popote wanavyojiita, alright? Jua walitoka kwa baba, wakatafuta mali yao, ndio wakapata majina, si ndio? Wakaenda mijini. Lakini sasa hao walikuwa ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Ni vile wameenda kula chakula ya nguruwe tu. Haleluya. Wewe ikiwa wanakula chakula cha nguruwe, wewe wakumbushe baba yao bado yupo na bado ni tajiri vile vile. Haleluya. Na wakirudi nyumbani kwa baba yao wataendelea kuishi.
Amina.
Tunapowajambia habari hizi njema, huwa ni kama tunawapatia ukumbusho, kumbukumbu. Haleluya. Kwa hivyo usidharau mtu kwa sababu ni Mkatoliki. Hapana.
Usidharau mtu sababu ati yeye ni Pentecost, hapana. Usidharau mtu kwa sababu wewe unasema yeye ni, hapana. Hao ni watu ambao wamekuwa kwa baba, lakini ni watoto pia, lakini sasa wametoka. Wangapi wamekubaliana na mimi hapa? So we must love each other. Wangapi wako tayari kupendana? Tupendane kabisa. Mimi ndio sababu nashukuru Mungu. Sababu sasa kama mambo kama haya ndio yanarejesha pale kwake. Unajua kuna wakati unasikia kiburi kinapanda kidogo. Unasikia? Jamani sisi binadamu. Unasikia inapanda kidogo, unasema sisi hapa katika hii nyumba hii Mungu ametubariki peke yetu. Sio sisi peke yetu, hapana. Yeye ametuweka hapa ndio tuwe sauti pale ambapo baba anaweza kurejelewa. Praise be to God. Wako tayari kuendelea na hiyo huduma ya kurejesha watu kwa Baba. Hallelujah. Bring them back to our Father. God bless you. Ndio nasema mwenendo mwema na ubatizo katika Kristo. Huo ndio somo letu. Mwenendo mwema na yaani mwenendo mwema katika Kristo na ubatizo katika Kristo. Hebu sema mwenendo mwema katika Kristo na ubatizo mwema katika Kristo. Mambo haya mawili ni muhimu sana, sababu tuna mwenendo mwema ambao ulimwengu unauangalia. Kweli urongo? Kuna mwenendo wa ulimwengu ambao wanaangalia na kupatia marks kwamba una mwenendo mwema, si ndio? Jamani, mimi najua mtu akitaka kuolewa huko kwanza bara zaidi kuliko hapa. Ukisema unapeleka mtu unapeleka mchumba, wanaanza kuchunguza mwenendo wake. Kweli? Unachunguza mwenendo wa kuona kama huyu anaoleka. Ana mwenendo wa kuoleka. Hey, mbona msi ndio? Sio kweli. Ala. Watu wanaanza kuchunguzana ni familia gani hii? Wana mwenendo gani? Tabia yao ni tabia gani? Ili wanachunguza kuona kama tabia za huyu anataka kuolewa na wewe pia unataka kuoa. Familia yake inaanza kuchunguza kama mwenendo wako ni mwenendo sawa, alright, na matarajio ya na mwenendo mwema lazima uwe ni mwendo mwema kutokana na matarajio ya Mungu. Hebu sikiza neno. Mwenendo mwema katika Kristo. Mungu anaangalia ule mwenendo, akiangalia, je, mwenendo huu unalingana na matarajio yangu kama Mungu? Mbona mmenyamaza? Maana yake mmefundishwa sana mambo ya mwenendo mwema kuhusu wanadamu. Na mwanadamu anajua mambo ya kibinadamu. Kibinadamu. Na sijasema si msiwafuateni hiyo mienendo mema, ifuateni kabisa. Lakini waambie haiwezi kuingiza katika ufalme. Huo ni ukweli kabisa. Kuingia katika ufalme, hiyo mwenendo ya binadamu haitakuingiza, lakini ukifuata mwenendo katika Kristo, ni ule mwenendo ambao Kristo ametuonyesha, mwenendo ambao matarajio ya Mungu yanapatikana pale ndani. Jamani, mbona mmekuwa wagumu wa mioyo? Hata kuniambia amina tu. Yaani naona kama anasema jambo silo. Mbona nataka mpate ufafanuzi huu. Nimetumia mfano wa msichana kutaka kuolewa au kijana kutaka kuoa. Kuna matarajio fulani, si ndio? Matarajio ya familia ya kijana kuhusu huyo msichana anataka kuolewa, si ndio? Na hao wa msichana pia wana matarajio fulani kuhusu mwenendo wa huyu kijana anataka wanaangalia, wakiona matarajio hayo hayalinganishwi na mwenendo wa yule, wanaanza kumkataza huyu. Alright? Na au wanamkataza msichana au wanamkataza mvulana, si ndio? Anaambiwa tafuta mtu mwenye mwenendo ambao zinapendelea. Alright. Sasa Mungu naye kuna mwenendo ambao yeye unatimiza matarajio yake. Hebu sema mwenendo ambao unatimiza matarajio ya Mungu. Mwenendo unaotimiza matarajio ya Mungu. Huo ndio mwenendo ndani au katika Kristo. Alright? Mpaka tujue tofauti hapo. Alright? Pia katika ubatizo. Alright? Wacha niwaambie, katika ubatizo Kuna ubatizo wa kubatizwa kama ishara ya kudhihirisha. Alright? Sema ubatizo wa kubatizwa kama ishara ya kudhihirisha. Alright. Ukidhihirisha wewe ni Mkatoliki, si ndio? Mtoto wako anabatizwa Kikatoliki. Alright? Kudhihirisha kwamba wewe mzazi ni Mkatoliki. Na kuanzia hapo huyo mtoto aitwa Mkatoliki. Kweli urongo? Praise be to God. Eh?
Amina.
Aha. Na pia kuna ubatizo fulani wa kudhihirisha, lakini ubatizo wenyewe, unajua kuna tofauti ya ishara na kitu chenyewe, si ndio? Alright. Mimi nimebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuzikwa ndani ya maji mengi. Hiyo ni ubatizo katika Kristo? Hapana. Huo ni ubatizo wa kudhihirisha kwamba nimeamini, alright, kwamba ninaweza kubatizwa ndani ya Kristo. Hiyo ndio imani yangu, si kubatizwa kwa maji mengi. Ile ilikuwa ni ishara. Mimi nimebatizwa ndani ya Kristo. Right?
Amen.
Kwa hiyo naanza kuwashtua.
Amen.
Alright? Kwa hivyo mimi siringi kwa ubatizo wa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza batiza watu katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo wawe ni mabata.
Amina. Amen.
Alright? Akitoka akifanya hivi amekauka, amerudi kule alikotoka. Haleluya. Kwa sababu amepata ishara ya ubatizo, lakini yeye mwenyewe hajabatizwa. Hey! Mbona mseme amina kama unaamini? Alright. Na kuna wengi wamebatizwa kwenye maji mengi, ambao wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa umeokolewa, umeokoka. Hapana, wokovu haupatikani kwa kubatizwa kwenye la, ni ishara. Alright. Unapatikana kwa toba. Tubuni ndio kwanza. Oh. Tubuni ndio mubatizo. Watu wamechukua ubatizo kama ndio toba. Sio toba, ile ni ishara kama umetubu. Haleluya. Praise to God. Waweza kuwa hujatubu na ukabatizwa tu, kwani ni nini? Ni wangapi wamebatizwa bila toba? So utaona maisha yao. Haleluya. Utaona kama wana mwenendo mwema katika Kristo. Wanaweza kuwa na mwenendo mwema sana kwa binadamu wenzao, lakini ikifika matarajio ya Mungu hakuna kitu. Mnanipata hapo? Mimi ningependa hii nyingine mtafunzwa na ulimwengu, mimi si ulimwengu. Mimi nazungumza mambo ya kiroho. Ulimwengu walimu wamejaa tele, kwanza Wabukusu wana mafundisho mazuri sana ya kiulimwengu. Nenda kwa mwalimu wa Kibukusu akufunze jinsi ya kuishi kama mwanaume. All right? Hata Wakamba, hata Wakikuyu, hata wakila Wakikuyu wana ile wanaitwa sijui wazee, wanafundisha watoto, wana siku hizi wakienda jandoni, hawaendi kutahiriwa, wanaenda shule kusomeshwa maitikadi na maisha mazuri ya mwanadamu Mkikuyu. All right? Wangapi wanipata hii jamani? Na mimi nawaambia hivi. Ngoja niseme kabisa, kuna Mbukusu hapa ndani? Wewe kupitia maitikadi? Ha? Ulipitia na unajua origin, unajua kuishi Kibukusu kabisa. Lakini hiyo haiwezi kukuingiza katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini sio mbaya. Ni nzuri sana. Praise be to God. All right. Hata wazungu wametufunza njia ya kuishi kizungu. All right? Kufunga tai ni kuishi kizungu. Si ndio? Sio mbaya, funga tai. Hebu ukifunga tai na umebeba Biblia, usiseme ati wewe umeokoka. Hayo ni mafundisho ya matarajio ya mzungu jinsi ya kuishi. Lazima wana wa Mungu wajue matarajio ya baba yao jinsi ya namna ya kuishi.
Amina.
Praise be to God.
Amen.
Na waelewe ubatizo ambao ni ubatizo katika Kristo. Vitu viwili. Mungu awabariki sana. Sasa hapo ndio leo nataka kufafanua. Wangapi wanataka kufafanuliwa? Wangapi wanataka kujua kweli? Hallelujah. Praise be to God.
Tuache kuambiwa tu hapa, oh, because you are baptized in the name of Jesus Christ and because you were baptized in water, you are now a member. A member of what? A member of their church. You are not a member of the body of Christ. Hallelujah. Unakuwa member wa kanisa la Brother Wafula hapa. That's all you are a member of. But you are not a member of the body of... There is a baptism into the body of Christ. Hallelujah. Ndio maana ukibatizwa lazima ufundishwe. Hey. Umetoa ishara. Kwa wajua watu wengi wanakaa kwa ishara. Mimi unashangaa, why do people like to stay kwa ishara? Move on. Hallelujah. You stay in the signpost. Why? Reveal to them. I pray to God, you get a revelation that the signpost is only supposed to show you the way. That's not the way. It shows you only the way. If you don't go on that way, you are still nothing. Hallelujah. How many people understand this? Mnanielewa? Praise be to God. So you see, when you get baptized, now nyinyi wote mmebatizwa kwenye maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, mjue hiyo ilikuwa tu ni njia ya kuelekeza. Alright? Wapi? Kufundishwa. Alright? Mkishafundishwa ndio mpate kuingia ndani ya mwili. Alright? Ndio mzaliwe tena, si ndio? Muwe kiumbe kipya. Yes. Praise be to God. Hallelujah. How many wangapi wanakubaliana na mimi? How many agree with me? Oh, God bless you. Then we are together. Oh, I love you, Jesus. Kwa hivyo yule ambaye amebatizwa ndani ya Yesu Kristo, alright? Na yule ambaye ana mwenendo, alright, ambao ni mwenendo ambao unatimiza matarajio ya Mungu, huyu ana majukumu. Sema tuna majukumu. Tuna majukumu. Sema jukumu la mwana wa Mungu. Kila mwana wa Mungu ana jukumu. Alright? Lakini majukumu lazima tujue ni majukumu gani. Unajua kuna majukumu ya kibinadamu na majukumu ya kiungu. Praise be to God. Na tazameni jamani, sijakataza mtu afundishe majukumu ya kibinadamu. Sijakataza. Alright? Lakini hiyo haitaingiza watu kwa ufalme. Itawafanya watu wazuri kama vile tu Waislamu. Ni wazuri sana. Si ndio? Angalia mavazi yao. Hamuoni mavazi? Yeah. Akikutana na wewe, salamu alaikum. Yaani amani ya Bwana iwe nawe. Salamu nzuri. Alright? Inashinda Bwana akubariki. Yeah, yeye anakuambia hiyo amani ya Bwana iwe nawe. Alright? Muhindi jameni, na Hindu yake. Angalia mavazi yake. Kwani mavazi ya Muhindi yanafika wapi? Alright? Mwangalie nywele zake. Alright? Lakini twajua, wewe na mimi twajua kwamba hiyo haiwezi kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Ingawaje ni nzuri kuonekana. Na lazima tuonekane wazuri. Lakini mwenendo Mungu anaangalia ni mwenendo ambao unaleta yeye kufurahi, sababu kulingana na yeye angependa hii. Hey. Si unajua brother, yule mtoto wako akifanya mambo ambayo yanakupendeza, si unafurahi? Alright? Lakini sio anaweza fanya mambo mengine ambayo hayakupendezi lakini mazuri. Yanapendeza watu wengine. Watu wengine. Si ndio? Wewe huwezi kupendezewa na Cutex. Na nani wewe kama baba. Hata akija hajaoga, wewe bado ni mtoto wako. Lakini kuna mtu fulani mpaka ajipake ma Cutex. Alright? Apige ma lipstick, aweke ma eyebrows, ndio mwingine apendeze. Aseme, my God, she's beautiful. Sasa hiyo ni kupendeza mtu ambaye hana maana kwako. Hallelujah. Yes, wanasema you are beautiful but they can't help you. You must wait for God to say you are beautiful. Hallelujah. When God says you are beautiful, it's because umefanya kulingana na matarajio yako. Mwenendo wako unalingana na matarajio ya Mungu.
Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo jukumu lako kubwa, sema jukumu langu kubwa ni kuwa na mwenendo ambao unatimiza matarajio ya Mungu. Hallelujah. Huo ndio mwenendo ambao unaitwa mwenendo ndani ya Kristo au mwenendo katikati ya Kristo. Praise be to God. Kwa hivyo jukumu letu ndilo hilo. Jukumu letu jingine ni kwamba ni kuwa na ubatizo ndani ya Kristo. Alright? Kubatizwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo ni ishara. Semeni ni ishara. Ukweli kabisa ni ishara ya imani kwamba nimeamini. Atakayeamini abatizwe. Au hivyo ni ishara kwamba ameamini. Lakini sasa kuna kubatizwa ndani ya Kristo. Hapo ndio kuna vitu viwili hapa. Kuna makanisa mengine yamepinga ubatizo wa maji yakisema there is only one baptism in Christ, kubatizwa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu kwamba kuna ubatizo wa ishara na ubatizo wa nini ndani ya Kristo, si ndio? Sasa sisi tunajua yote hii. Praise be to God. Sasa nisonge mbele ndio nimalize mapema. Sasa ningetaka kusoma kitabu cha Galatia. Twende na Biblia Galatia. Twende polepole na Biblia. Wagalatia 3:23. Tafadhalini naomba nawaomba sana mfungue Biblia, sababu bila kufuata Biblia mtasema brother amesema. Lazima unajua brother Ibua alisema, brother Ibua anasema nini? Open your Bibles, all right? Alafu then you hold me accountable. Sikiza. Hold me accountable for what I say, because I will hold Jesus Christ accountable. Because he sent us this message. Hallelujah. All right? Wagalatia 3:23 nasemaje? Lakini kabla ya kuja ile imani, sikiza, kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Mnakubaliana hiyo? Kabla ya kuja ile imani tuliwekwa chini ya, au ni uongo? Si nasema hivyo neno la Mungu. All right? Tumefungwa mpaka. Oh. Tumefungwa mpaka. All right? Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Kumbe kuna imani ya kufunuliwa. All right? Wajua sisi ambao tuko katika hii imani, tuna imani, tunaamini kwamba ni imani iliyofunuliwa. All right? Sasa watu wanasema, wajua sijui wanasema I don't know, revelation, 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 revelation. They don't know what has been revealed. All right? Jesus Christ himself was revealed, all right, 2,000 years ago. Correct? Kweli urongo? It was visible to people, isn't it? Then nisikizeni kwa makini na muipate hii, kwa sababu hapa ndio tunapotezwa na watu. Hatujui ufunuo huu ni ufunuo wa nini. Hebu sema huu ni ufunuo wa nini? Kuna nabii amekuja kufunua nini mpaka ujue ni kitu gani kimefunuliwa. Haleluya. Sasa akisema unveiling of Jesus Christ, si kwamba amekuja kumfunua Yesu Kristo. Hapana. Alikuja kufunua imani ya Yesu Kristo. Alright? Jinsi ya kumwamini. So he unveiling huyu Yesu Kristo kwa njia ambayo utaamini kulingana na vile amekuwa unveiled. Alright. Wangapi wanaelewa hii jamani? Mbona mmenyamaza kimya? Hamjaipata. Nitarejelea. Kuna imani ambayo ilikuwa ifunuliwe. Hebu sema kuna imani ilikuwa ifunuliwe. Kabla ya imani kufunuliwa, watu walikuwa, nitumie mfano wa mtoto. Alright? Mtoto mdogo kabla hajafika umri wa kuachiwa. Alright? Si anafungiwa kwa sheria za baba na mama. Si ndio? Usitoke hapa nyumbani. Na ukitoka hapa kauombe ruhusa. Si ndio? Kweli urongo?
Anakuwa anaambiwa ikifika saa 2 uwe nyumbani. Alright. Lakini kuna siku inafika, okay? Ana kwake. Huyo mtoto sasa amefunguliwa kutoka na sheria za baba yake na mama yake. Anashika sheria zingine. Kama ameolewa, sister, ulipoolewa, si uliingia sheria mpya? Ni uongo, ni kweli? Unafuata sheria gani sasa? Sema kwa sauti kubwa, sheria ya nani? Brother Wafula, yes. Na zamani ulikuwa unafuata sheria gani? Ya baba na mama. Kwa hivyo ukisha sasa mnajua sisi tumeolewa, si ndio? Mume wa kwanza amefanya nini? Amefariki. Wapo wananipata sasa. Kuna mume ambaye ametuchukua sasa. Kama wengine bado wamechumbiwa. Unajua kuna wachumba humu ndani. Mchumba yuko karibu kuolewa. Si ndio? Mchumba yuko karibu. Pia mchumba anashika nusu hapa na nusu. Si ndio? Lazima mchumba ashike nusu kwa baba na mama na nusu kwa mchumba wake. Lakini kuna wale ambao wamejitoa, wameolewa sasa basi kwisha. Kwa hivyo tunashtuka sasa. Tumewekwa huru kwa sheria za baba na mama. Tukaingizwa kwenye sheria mpya ya huyu aliyetuoa. Hey. Haleluya. Mtaipata tu, Mungu atawajalia pole pole. Chini sasa sheria ilikuwa kifungo, lakini sisi tuko huru sasa. Aliyewekwa huru, huru kweli. Lakini unatolewa kwenye huru, uhuru wako ni ule uhuru ulipata dadangu. Alright? Ulipata uhuru wa kutoka huku ukaingia. Sasa mpaka uangalie mambo ya huku. Wangapi wamenipata? Haleluya. Ndio sababu nawaambia sasa lazima tutambue kuna yale mambo ambayo ni ya huku. Alright? Kuna ubatizo wa huku. Alright? Na kuna nini nyingine huku? Matarajio ya wapi? Ya huku. Na mwenendo wetu mpaka ubadilike. Lazima ubadilike mwenendo. Huo ni mwenendo unaofikia wapi? Mambo ya huku. Lakini mambo ya huku kama huyajui huwezi. Alright? Acha nikwambie, ungeoa mzungu ingekuwa shida sana wewe. Mletee kibukusu. Naambia you unanigandamiza. Angesema no, this is I got my rights. Human rights. Human rights, yeah? Ndivyo tulivyo hapo. Tukienda kwa Kristo tunasema no, we have got the human rights. We have the human being rights. No, when you come to Christ, you are free from those humans to godly.
Hey, yes.
How many people understood this? Praise be to God. Kwa hivyo kifungo tunafunguliwa. Na angalia Yesu Kristo mwenyewe anasema anakufunga pia mimi, lakini nira yangu ni nyepesi. Sivyo umeachiliwa, uko huru sababu umefungwa na nira nyepesi. Basi. Lakini ukifanya hivi bado uko ndani. Hallelujah. Praise be to God. I love this. Tizameni Galatians 3:24. Wangapi wanajua torati ni nini? Torati ni nini mnijibu? Torati, nijua mwalimu mimi. Torati ni nini? Eh? Ni sheria. Torati ni sheria, eh? All right, thank you. Thank you. Na zinapatikana wapi? Eh? Kama torati ni sheria, basi sheria za Kenya ni torati. The laws of Kenya ni torati pia. Kwa nini si torati basi? Kwa sababu ni sheria. Hiyo sio torati. Sheria ile ya Kenya inaitwaje? Kuna katiba, the Constitution of Kenya, na kuna sheria zake za Kenya, the laws of Kenya. All right. Kwa hivyo torati ni zile sheria ambazo zilikuja na Musa na wakati ule. Hiyo ndio torati. Actually torati ni vitabu vile vya Musa. Yes. Correct? Yeah, let's be honest. Tusidanganyane. Huo ni ukweli. All right? Sasa hiyo torati imekuwa kiongozi. Sema imekuwa kiongozi. Imekuwa nini? Lakini kuongoza kuelekea wapi? Soma. Soma ni mwenyewe hapo. Kutuleta wapi? Brother, soma, si mko nayo hapo. Mimi sitaki kuendelea kuwasomea, nyinyi mnayo.
Au rafiki yake Wafula fulani ambaye alikuwa rafiki wa Wafula kabisa. Alright? Sasa amekuongoza mpaka kwa nani? Kwa Wafula. Sasa wewe na yeye bado uko na ati best man amesema. Yeye alikuongoza ili uje usikize Wafula sasa. This is my beloved son, the one I have chosen. Hear ye him. So we are led to go and listen to somebody.
Yeah. Yes.
Torah is the best man who escorted us. But when you get there, you can't keep on telling people, my best man says, my best man says, your husband will leave you.
Na we.
Yes. From that moment is what is your husband saying.
Yes.
Hallelujah. How many have got it? That's why I take you there. I say we must go to where now to our husband and listen to him instead of telling people, oh, the best man said, the best man. The best man just guided you to your husband. That's what Galatians, you foolish Galatians. You know, he's writing to foolish Galatians because they were foolish. Who has bewitched you, you foolish Galatians? You started in the spirit. Now you are ending up. You must be foolish, Galatians. So he's saying, don't be fools again. I'm educating you now. Fundisha. Kuanzia sasa mjue nyinyi wa Galatia, hiyo Torati mnanisomea mimi.
Yes.
Sababu nilikuwa namsomea nani Torati kila saa? Kila Paulo akisema naomba Torati imesema. Anamwambia hii ilikuwa ni kiongozi wa kutuongoza kwenda kwa Kristo. Sasa ile imani imekuja. So we must now change and start listening to him. Praise be to God. Torati ni maandiko ya kutuelekeza. Ukibaki pale utakufa.
Yes.
Ndio tukaambiwa maandiko ya u, lakini roho ina uishi. Wangapi wameipata? Semeni basi, maandishi yanaua, maandiko yanaua, roho inauisha. Kwa nini inaua? Sababu ukibakia pale umebakia kwa signpost. Because maandishi haya, hii Torati ni ishara ya kukuelekeza kwa Yesu Kristo. Ukifika pale, now you must not tell people my best man said. You must say my husband is staying.
Amen.
Ninajua mtapingwa. Na mimi nimezoea mimi. Ukiona hapa mimi nimezoea, simesikia brother. Kupingwa nimezoea. Kwa hivyo hainibabaishi. Kuna wakati nilikuwa nikitishika kidogo nikipingwa. Lakini siku hizi kwa sababu nimezoea, unajua uweza chapa mtoto mpaka akwambia mbona umetoka umemaliza mapema. Yaani ushamchapa mpaka sasa naona hujamchapa vizuri. Unamwambia dadi umemaliza. Oh, ni mjeuri, ni mjeuri, anaanza kuchapa tena. Nasema wewe chapa ukimaliza uondoke. Sababu ashakuwa sugu. Hii ni sugu sasa. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo nawaambia hivi, mtu yoyote anayekuregesha na kuambia the best man said, mwambie thank you. The best man has led me to Christ. Now I am living according to the law of my husband.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Ameniambia nipende, napenda. Hiyo ndio law ya law. This is my commandment, that your joy may be. The best man told me an eye for a tooth for. Hallelujah. As my best man, wakati wakinielekeza kwa naambia usikubali akikuchapa rudi kwenu. Akikuletea kichwa ukiona hakuna unga rudi kwenu. Umefika kwa Wafula na kuambia darling, leo tunalala njaa. Usirudi kwenu, msikilize yeye. Ukianza kusema best man aliniambia kama hakuna unga nirudi kwetu, utapoteza. Kaa hapo hapo tu. Kesho unga utapatikana. Wangapi wameelewa sasa? Natumia mifano hii. Mungu awabariki sana. Ndio maana mimi siwezi kuelekeza watu mahali pengine. Mazungumzo yangu, maneno yangu yote itakuwa ni kuelekeza watu pale ambapo ile roho iko ndani yangu Imefanya kazi ya kuelekeza. Praise be to God. Hallelujah. Hii ni njia ya kuleta kwa Kristo. All right? Yes. Tumejua dhambi kupitia kwa Torati, si ndio? Lakini si tujue dhambi, tujue tu ni tuelekeze mahali dhambi inaondolewa.
Yes. Amen. Right.
Yeah. So if you keep referring to Torati, dhambi nishajua na pia nishajua pale inapo deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Wajua mimi nachukia mtu mjinga, mtu mpumbavu. Wajua ile toto ambalo linatoka mate lina nguvu sana, likikushika la kuangusha, lakini linatoka mate. Si mimi sasa limepumbaa, si ndio? Hivi toto la kupumbaa, hata uliambie nini, itakuregesha pale pale. Ndio ajabu hiyo. Na katika imani hii kuna wale wamepumbaa. Ndio, basi waseme wako waliopumbaa, waliopumbaa wamefundishwa kabisa na wanaamini, na nakwambia, acha niwaambie, wanakuambia we believe what the prophet said. Wanasema hivyo, si ndio? They believe, eh? Na alikuja akawaambia there is only one sin, dhambi ni kutoamini. Wapo wanakubali waliambiwa hivyo? Wangapi wanakubali kwamba ndio waliambiwa ndio dhambi hiyo? Wangapi kabisa wanakubali kwamba dhambi kutoamini? All right? Sasa unabaki kwenye Torati wewe kwa best man aliyekuambia dhambi ni kuiba, dhambi ni kunini. Hiyo sio dhambi, haya ni makosa. Haleluya. Sasa umeshaambiwa dhambi ni kutoamini. Ukishamwamini Yesu Kristo wawezaje tena kuwa katika dhambi? Yeah. Basi hawamwamini huyu nabii, wanamtumia tu ili wao wapate wafuasi. Basi hawana imani na yeye. Wangekuwa na imani na yeye wangejua kwamba hii Torati ambayo yatuambia dhambi ni kuiba, tumevukishwa, imetupeleka mpaka kwa Yesu Kristo, na akatuambia dhambi ni kutoamini.
Amen. Yes.
So tunakaa tukisema tunaamini. Only believe. Only believe. All things are possible. Only. Wakiimba hivyo unafikiri wanaimba ni kama vitu vinaimba na havijui vinaimba nini. Ushawahi kuimba Kihindi wewe? Na ujua maneno nini? Sinema ya Kihindi usema iona? Au sinema ya Kihindi umeshaiona eh? Alafu suche kabale tarahuti mangala, unaimba na ujua sema nini? Au Kikongo. Kikongomani. Bolingo wa telefonio, maningo la matalala, bolingi para, unajua unasema nini? Bure kabisa. Lazima ujifundishe ujue ninasema nini. Ukisema nimeambiwa only believe, na nimeambiwa kwamba dhambi ni kutoamini, nikiamini huyu Yesu Kristo ameondoa dhambi yangu. Praise be to God. Hallelujah. Sasa Galatians 3:25 inasema hivi. Lakini iwapo imani imekuja. Wangapi wanasema imani imekuja? How many say imani imekuja? Kama mbona mnaishi mikono muamini? Kama imani imekuja? Imani imekuja? Imani imekuja? Basi Wagalatia wapumbavu waliambiwa, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya huyo kiongozi.
Hatuko tena.
Alikuongoza kwa Wafula, basi natoka.
Kazi yake kwisha.
Kazi yake kwisha. Praise be to God.
Amina. Yes.
Hata mimi kuna mtu aliongoza huyu bwana. Niseme.
Aufikishe hapo. Ambia haya, asante.
Alimuongoza akamleta kabisa kabisa. Lakini baada ya kumleta yule mambo yake ilikuwa kwangu mimi iliisha na kwa huyu pia iliisha, tukabaki sisi wenyewe. Mpaka leo yule aliyetuongoza bado yuko, lakini hata hatumkumbuki. Praise be to God. Torati Ni kitu kinakuongoza kuelekea kwa imani ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Alright?
Amen.
Ukiingia kwa imani, kuipokea hii imani inakuondoa kwa sheria ya Torati. Alright? Na kuingiza kwa imani ya Mwokozi, yani mkombozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Kweli kabisa.
Praise be to God. Hallelujah. How many people understand this?
Yes.
Hiyo ndio kutubu. Hallelujah. Kutubu ni kuturn around, about turn. Yeah. Waliambiwa tubu. Huyu Yesu, sikia, wajua kwa nini waliambiwa tubu? Waliambiwa huyu Yesu Kristo ambaye mmemsulubisha, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo.
Yes.
Tufanye nini sasa? Tubuni. Tokeni kwa hiyo torati yenu muingie kwa Yesu Kristo.
Hey.
Basi. Praise be to God.
Amina.
That's it. Na sijasema torati ni mbaya, imetuongoza. Hallelujah.
Kazi yake ni
Kazi yake ikisha kutoa hapo. Je, umelakiwa au bado wewe uko huko? Nijibu. Katika maisha yako ushavuka ukalakiwa au bado? Unajua usishindane na yule ambaye hajavuka, mpe nafasi na yeye pia avuke. Ni wengi hawajavuka. Wanaila. Kwa hivyo si shida, nawapenda. Sababu njooni na mimi nitawaambia siri nyingine. Unajua siri ya unajua kuna kitu ambacho msivunjike moyo. Hebu sema sivunjwi moyo.
Sivunje moyo.
Sivunjwi moyo. Najenga safina. Sema najenga safina. Hata wakiingia wanane,
Hata wakiingia
nafasi nyingine ibaki.
ibaki.
Mimi sina shida. Au wanane tosha kujaza dunia. Hallelujah. Hallelujah. Hao wanane watosha kumtukuza Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hivyo msitie kisiba hapa kutia watu, oh, mbona wewe unafikiri Noa alijenga safina ya kuingia watu wangapi? Ile ambayo iliingia wanyama wote wawili wawili na nafasi ikabaki.
Ilikuwa ya watu.
Hii neno la Yesu Kristo ndio safina inajengwa.
Yes.
Praise to God. Kama Nuhu tuendelee kujenga.
Jenga.
Bila kujali ni wangapi waliingia.
Yes.
Yes.
Amina.
Praise be to God.
Hey.
Wewe nivunja moyo hapa ati oh mbona kwani njia ni nyembamba, sasa utapitia wapi ndio uingie? Sio njia, mimi sikutengeza hiyo njia.
Yeye mwenyewe.
Ni nyembamba na yaba.
Na bana.
Kuna wengi wanataka kuingia, wakifika hapo wamebana. Sasa ile kubanwa, the kingdom of God is taken by force.
Yes.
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 Hallelujah. Hawana force ya kuiteka.
Force utafanyaje?
Sasa nitafanyaje na mimi sio ni wako, mimi sipeani force. Kazi yangu ni kuendelea mbele, nina endelea kutembea, ndio yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Kuendeleza.
Hiyo ndio wimbo wangu mimi, hata kama tuko wawili tutasema e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Galatians 3:26 nakumalizia pale. Wanaambiwa kwa nini waache upumbavu? Kwa nini waache ujinga? Wacheni ujinga sababu gani? Haleluya.
Hey.
Sababu Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Basi. Praise to God. Hey, unakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya imani peke yake.
Ya imani.
Praise be to God. Nothing else. Hallelujah. Na akawaambia hapo chini, sababu walikuwa ni wajinga sana. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ati hai. Amen. Mwenye kufunuliwa na afunuliwe. Hallelujah. That's what we are. We are children of God. We are not just talking about it. We have studied, all right? We have understood and we have believed. Hallelujah. Some people have studied, understood, but they have not believed. All right? Hii ndio imani iliyokataliwa. Yesu Kristo hakukataliwa kwa kazi zake. Nisikizeni. Hakuna hata mmoja aliyemkataa Yesu Kristo kwa kazi zake. All right? Hizo kazi zake walizipenda. All right. Lakini imani ndio ilifanya akataliwe. Waliposulubisha walikuwa wasulubisha imani. Yes. Praise be to God. Yes. Wanasema imani hii mpaka ife. Walikuwa wamuui Yesu Kristo, wanaua imani. Hii imani ife. Kwa sababu baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, imani ilipoanza kuendelea, waliachana na Yesu, wakafuatana na hao wenye imani, pia wao kuwaua na kuwamaliza. Hii imani iishe. Praise be to God. Na sisi tunasema haitaisha kamwe, itaendelea. Praise be to God. Itaendelea wakipenda wasipende, watuchukie watuchukie, ufukuzwe usifukuzwe, ufungiwe usifungiwe. Mbele nina kute ombi yasikie, e Bwana unibariki. Akasema ati E Bwana kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipande. Kwenye hii imani kuna milima, umewekewa milima mingi, lakini kwa neno la Mungu tutaitambaratisha,
Yes.
itakuwa tambarare. Na kule ambako haiwi tambarare tutapanda, tutaipanda.
Tutapanda.
Haleluya! Tutapandishwa juu mpaka washangae. Tutakuwa tunasema vile ambavyo sivyo vinakuwa.
Yes.
Hallelujah. We'll be sick. Oh my God. We'll be sick speaking things that are not to be, and they become in their eyes, because we have chosen to believe in the only one whom we are made to believe. Hallelujah. Praise be to God. We are not going to be shaken by anybody. Nobody is going to shake me. It doesn't matter who you are. Yes. You are not going to shake me with your words. You shake me with your spirit. Hallelujah. And it depends on which spirit. If it's the Spirit of God, we will tremble together, vibrate together. We'll vibrate together and create more vibration in that water. The water will go. I'm checking it here, you are checking there, you are checking there. The water becomes vibrated.
Yes.
But if you have the wrong spirit, I will tell you what will happen. You will enter into pigs and drown in the water. You will not shake your ripples in that water. You will be inside a dead pig.
Yes.
Hallelujah. How many people understand this?
Yes.
Let's be strong.
Yes.
Let's have our faith. Let's be certain. Let's not be shaken.
Yes.
Let's say, yes, we know. We know. Namjua niliyemwamini, na kusadiki kwamba kulinda kilicho Mimi ni shujaa wa Yesu Kristo. Sema mimi ni shujaa ndani ya Yesu Kristo. Nina ujasiri wa brother, sio ulikuwa ni unatuambia umefungiwa fungiwa. Kuwa jasiri. Wakisema ni kijana gani anataka kuongea, wakinyamaza, we simama uongee.
Yes. Amen.
Simama. Because hata wakikufungia bado Mungu atafungua njia.
Amen.
Hallelujah. There is no power. Let me tell you, there is no power. There is only one power.
Yes.
Only one power.
Only one.
Hallelujah. That power is in Christ Jesus.
Yes.
Hallelujah. Everything has been subjected under his feet.
Yes. Hey.
Yes. Even those people who are telling you you can't speak, you saw their power subjected under Jesus Christ's feet, and then you stood and spoke again.
Yes.
Nini na mwatishwa na vitu gani mnyangarika? I'm getting annoyed to ona watu. Mimi nasikia uchungu brother. Kuona mwatishwa tishwa na nani? Lazima tuwe tunaweza kusimama imara. Simama imara. Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Mtetee Bwana Yesu naye atakutetea. Hoi, haleluya. Mimi amenitetea kile ambavyo huwezi kuamini. Wale wote ambao walinipinga na kunifukuza, leo hii huwezi kuwakompea na mimi, sababu waliingia mizizini wakaanza kunyonya kutoka kwa jamaa yule ambaye hanyonywi.
Amen.
Hallelujah. They used to think my life is horrible. Whose life is more horrible now? Who is the mpaka unaanza kudanganya watu sasa. Mpaka wachanganye wadanganye. Wachanganye wadanganye. Brother, unajua vile nilikuwa nikwambia. Si ndio? Udanganye tu watu. But there is nothing else. Nothing left except lies. Because your father is a liar and you live in lies. Yes.
Amen.
Praise be to God. Wewe brother, uje uniambie hapa wewe ati mimi siwezi kuvaa shati ya mikono mifupi. Kwa hivyo siwezi kuhubiri sababu nimevaa shati ya mikono mifupi. Jumatatu zijazo tatu uje hapa na mikono mifupi uanze kuhubiri. Mnafiki wewe. Mnafiki la manafiki. Kama lazima mikono mirefu hata wewe pia vaa.
Ndefu hiyo.
Yes. Usiniambie mimi nivae mifupi wewe uvae mifupi. Mimi nivae mirefu wewe uvae mifupi, watoka wapi wewe?
Yes.
Tumeambiwa do not judge, because the same judgment you give shall judge you. Hallelujah. Don't judge. The same judgment you give shall judge you.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Let's just be strong in the Lord. I'll continue next Sunday because there's no time. Hallelujah. Don't miss next Sunday because we are continuing with that. There is a continuation because of time. But I will tell you. All right? Lakini majukumu lazima tujue ni majukumu gani. Unajua kuna majukumu ya kibinadamu na majukumu ya kiungu. Praise be to God. Na tazameni jamani, sijakataza mtu afundishe majukumu ya kibinadamu. Sijakataza. All right? Lakini hiyo haitaingiza watu kwa ufalme. Itawafanya watu wazuri kama vile tu Waislamu. Ni wazuri sana. Si ndio? Angalia mavazi yao. Hamuni mavazi. Yeah. Akikutana na wewe, salamu alaikum. Yaani amani ya Bwana iwe nawe. Salamu nzuri. Alright? Inashinda Bwana akubariki. Yeah, yeye anakuambia hiyo amani ya Bwana iwe nawe. Alright? Muhindi jameni, na Hindu yake. Angalia mavazi yake. Kwani mavazi ya Muhindi yanafika wapi? Alright? Mwangalie nywele zake. Alright? Lakini twajua, wewe na mimi twajua kwamba hiyo haiwezi kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Ingawaje ni nzuri kuonekana. Na lazima tuonekane wazuri. Lakini mwenendo Mungu anaangalia ni mwenendo ambao unaleta yeye kufurahi.
Kulingana na yeye angependa hii. Hey. Si unajua brother, yule mtoto wako akifanya mambo ambayo yanakupendeza, si unafurahi? Alright? Lakini sio anaweza fanya mambo mengine ambayo hayakupendezi lakini mazuri. Yanapendeza watu wengine. Watu wengine. Si ndio? Wewe huwezi kupendezewa na Cutex. Na nani wewe kama baba. Hata akija hajaoga, wewe bado ni mtoto wako. Lakini kuna mtu fulani mpaka ajipake ma Cutex. Alright? Apige ma lipstick, aweke ma eyebrows, ndio mwingine apendeze. Aseme, my God, she's beautiful. Sasa hiyo ni kupendeza mtu ambaye hana maana kwako. Hallelujah. Yes, wanasema you are beautiful but they can't help you. You must wait for God to say you are beautiful. Hallelujah. When God says you are beautiful, it's because umefanya kulingana na matarajio yako. Mwenendo wako unalingana na matarajio ya Mungu. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo jukumu lako kubwa, sema jukumu langu kubwa ni kuwa na mwenendo ambao unatimiza matarajio ya Mungu. Hallelujah. Huo ndio mwenendo ambao unaitwa mwenendo ndani ya Kristo au mwenendo katikati ya Kristo. Praise be to God. Kwa hivyo jukumu letu ndilo hilo. Jukumu letu lingine ni kwamba ni kuwa na ubatizo ndani ya Kristo. Alright? Kubatizwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo ni ishara. Semeni ni ishara. Ukweli kabisa ni ishara ya imani kwamba nimeamini. Atakayeamini abatizwe. Au hivyo ni ishara kwamba ameamini. Lakini sasa kuna kubatizwa ndani ya Kristo. Hapo ndio kuna vitu viwili hapa. Kuna makanisa mengine yamepinga ubatizo wa maji yakisema there is only one baptism in Christ, kubatizwa ndani ya Yesu Kristo. Wasitambue kwamba kuna ubatizo wa ishara na ubatizo wa nini? Ndani ya Kristo, si ndio? Sasa sisi tunajua yote hii. Praise be to God. Sasa nisonge mbele ndio nimalize mapema. Sasa ningetaka kusoma kitabu cha Galatia. Twende na Biblia Wagalatia. Twende polepole na Biblia. Wagalatia 3:23. Tafadhalini naomba nawaomba sana mfungue Biblia, sababu bila kufuata Biblia mtasema brother amesema. Lazima unajua brother Ibua alisema, brother Ibua anasema nini? Open your Bibles, all right? Alafu then you hold me accountable. Sikiza. Hold me accountable for what I say, because I will hold Jesus Christ accountable. Because he sent us this message. Hallelujah. All right? Wagalatia 3:23 nasemaje? Lakini kabla ya kuja ile imani, sikiza, kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Mnakubaliana hiyo? Kabla ya kuja ile imani tuliwekwa chini ya, au ni uongo? Si nasema hivyo neno la Mungu? All right? Tumefungwa mpaka. Oh. Tumefungwa mpaka. All right? Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Kumbe kuna imani ya kufunuliwa. All right? Wajua sisi ambao tuko katika hii imani, tuna imani, tunaamini kwamba ni imani iliyofunuliwa. All right? Sasa watu wanasema, wajua sijui wanasema ni, I don't know, revelation, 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 revelation. They don't know what has been revealed. All right? Jesus Christ himself was revealed, all right, 2,000 years ago. Correct? Kweli uongo? He was visible to people, isn't it? Then nisikizeni kwa makini na muipate hii, kwa sababu hapo ndio tunapotezwa na watu. Hatujui ufunuo huu ni ufunuo wa nini. Hebu sema huu ni ufunuo wa nini? Kuna nabii amekuja kufunua nini mpaka ujue ni kitu gani kimefunuliwa. Haleluya.
Amen.
Unveiling of Jesus Christ si kwamba amekuja kumfunua Yesu Kristo. Hapana. Alikuja kufunua imani ya Yesu Kristo. Alright? Jinsi ya kumwamini. So he unveiling huyu Yesu Kristo kwa njia ambayo utaamini kulingana na vile amekuwa unveiled. Alright. Wangapi wanaelewa hii jamani? Mbona mmenyamaza kimya? Hamjaipata. Nitarejelea. Kuna imani ambayo ilikuwa ifunuliwe. Hebu sema kuna imani ilikuwa ifunuliwe. Kabla ya imani kufunuliwa, watu walikuwa mtumie mfano wa mtoto. Alright? Mtoto mdogo kabla hajafika umri wa kuachiwa. Alright? Si anafungiwa kwa sheria za baba na mama. Si ndio? Usitoke hapa nyumbani. Na ukitoka hapa kauombe ruhusa. Si ndio? Kweli urongo? Anakuwa anaambiwa ikifika saa 2 uwe nyumbani. Alright. Lakini kuna siku inafika, okay? Ana kwake. Huyo mtoto sasa amefunguliwa kutoka na sheria za baba yake na mama yake. Anashika sheria zingine. Kama ameolewa, sister, ulipoolewa, si uliingia sheria mpya? Ni uongo ni kweli? Unafuata sheria gani sasa? Sema kwa sauti kubwa, sheria ya nani? Brother Wafula, yes. Na zamani ulikuwa unafuata sheria gani? Ya baba na mama. Kwa hivyo ukisha sasa mnajua sisi tumeolewa, si ndio? Mume wa kwanza amefanya nini? Amefariki. Wapo wananipata sasa. Kuna mume ambaye ametuchukua sasa. Kama wengine bado wamechumbiwa. Unajua kuna wachumba humu ndani. Mchumba yuko karibu kuolewa. Si ndio? Mchumba yuko karibu. Pia mchumba anashika nusu hapa na nusu. Si ndio? Lazima mchumba ashike nusu kwa baba na mama na nusu kwa mchumba wake. Lakini kuna wale ambao wamejitoa wameolewa sasa basi kwisha. Kwa hivyo tunashtuka sasa. Tumewekwa huru kwa sheria za baba na mama. Tukaingizwa kwenye sheria mpya ya huyu aliyetuoa. Haleluya. Mtaipata tu, Mungu atawajalia pole pole. Chini sasa sheria ilikuwa kifungo, lakini sisi tuko huru sasa. Aliyewekwa huru, huru kweli. Lakini unatolewa kwenye uhuru, uhuru wako ni ule uhuru ulipata dadangu. Alright? Ulipata uhuru wa kutoka huku ukaingia. Sasa mpaka uangalie mambo ya huku. Wangapi wamenipata? Haleluya. Ndio sababu nawaambia sasa lazima tujitambue kuna yale mambo ambayo ni ya huku. Alright? Kuna ubatizo wa huku. Alright? Na kuna nini nyingine huku? Matarajio ya wapi? Ya huku. Na mwenendo wetu mpaka ubadilike. Lazima ubadilike mwenendo. Uwe ni mwenendo unaofikia wapi? Mambo ya huku. Lakini mambo ya huku kama huyajui huwezi. Alright? Acha nikwambie, ungeoa mzungu ingekuwa shida sana wewe. Mletee kibukusu. Naambia you are unanigandamiza. Angasema no, this is I got my rights. Human rights. Human rights, yeah? Ndivyo tulivyo hapa. Tukienda kwa Kristo tunasema no, we have got the human rights. We have the human being rights. No, when you come to Christ, you are free from those humans to godly.
Hey. Yes.
How many people understood this? Praise be to God. Kwa hivyo kifungo tunafunguliwa. Na angalia Yesu Kristo mwenyewe anasema anakufunga pia mimi, lakini nira yangu ni nyepesi.
Yeah. Nyepesi.
Sivyo umeachiliwa, uko huru sababu umefungwa na nira nyepesi.
Nyepesi.
Basi. Lakini ukifanya hivi bado uko ndani. Hallelujah. Praise be to God. I love this. Tazameni Galatians 3:24. Wangapi wanajua torati ni nini? Torati ni nini mnijibu? Torati, ndio mwalimu mimi. Torati ni nini? Eh? Ni sheria. Torati ni sheria, eh? All right, thank you. Thank you.
Na zinapatikana wapi? Eh? Kama Torati ni sheria, basi sheria za Kenya ni Torati. The laws of Kenya ni Torati pia. Kwa nini si Torati basi?
Sheria kuongoza.
Sababu ni sheria. Hiyo sio Torati. Sheria ile ya Kenya inaitwaje? Kuna katiba, the Constitution of Kenya, na kuna sheria zake za Kenya, the laws of Kenya.
Katiba.
All right. Kwa hivyo Torati ni zile sheria ambazo zilikuja na Musa na wakati ule. Hiyo ndio Torati. Actually Torati ni vitabu vile vya Musa. Yes. Correct? Yeah, let's be honest. Tusidanganyane.
Bora ni vile
Huo ni ukweli. All right? Sasa hiyo Torati imekuwa kiongozi. Sema imekuwa kiongozi.
imekuwa kiongozi.
Imekuwa nini? Lakini kuongoza kuelekea wapi? Soma. Soma ni mwenyewe. Kutuleta wapi? Brother, soma, si mko nayo hapo. Mimi sitaki kuendelea kuwasomea, nyinyi mnayo.
Hiyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
Sasa umeongozwa. Tizameni. Nitatumia mfano wako nangu. Kuna mtu aliitwa best man. Si ndio? Best man. Au rafiki yake Wafula fulani ambaye alikuwa rafiki wa Wafula kabisa. Alright? Sasa amekuongoza mpaka kwa nani? Kwa Wafula. Sasa wewe una na yeye bado uko na ati best man amesema. Yeye alikuongoza ili uje usikize Wafula sasa. This is my beloved son, the one I have chosen.
Yes.
Hear ye him. So we are led to go and listen to somebody.
Yeah. Yes.
Torah is the best man who escorted us.
So,
But when you get there, you can't keep on telling people, my best man says, my best man says, your husband will leave you.
na we.
Yes. From that moment is what is your husband saying.
Yes.
Hallelujah. How many have got it?
Amina. Amen.
That's why I take you there. I say we must go to where now to our husband and listen to him instead of telling people, oh, the best man said, the best man. The best man just guided you to your husband.
Nimefika hapa.
That's what Galatians, you foolish Galatians. You know, he's writing to foolish Galatians because they were foolish. Who has bewitched you, you foolish Galatians?
Full in spirit.
You started in the spirit. Now you are ending up. You must be foolish, Galatians. So he's saying, don't be fools again. I'm educating you now. Fundisha. Kuanzia sasa mjue nyinyi wa Galatia, hiyo Torati mnanisomea mimi.
Yes.
Sababu ilikuwa namsomea nani Torati kila saa?
Hiyo torati imesema.
Kila Paulo akisema naambia Torati imesema. Anamwambia hii ilikuwa ni kiongozi wa kutuongoza kwenda kwa Kristo. Sasa ile imani imekuja. So we must now change and start listening to him.
Amina.
Praise be to God. Torati ni maandiko ya kutuelekeza. Ukibaki pale utakufa.
Yes.
Ndio tukaambiwa maandiko ya u, lakini roho ina usha. Wangapi ameipata? Semeni basi, maandishi yanaua, maandiko yanaua, roho inauisha.
Anaua. Roho inaua.
Kwa nini inaua? Sababu ukibakia pale umebakia kwa signpost. Because maandishi haya, hii Torati ni ishara ya kukuelekeza kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ukifika pale, now you must not tell people my best man said. You must say my husband is staying.
Amen.
Mnajua mtapingwa. Na mimi nimezoea mimi. Ukiona hapa mimi nimezoea, nimesikia brother. Kupingwa nimezoea. Kwa hivyo hainibabaishi. Kuna wakati nilikuwa nikitishika kidogo nikipingwa. Lakini siku hizi kwa sababu nimezoea. Unajua uweza chapa mtoto mpaka akwambia mbona umetoka umemaliza mapema. Yaani ushamchapa mpaka sasa naona hujamchapa vizuri. Unamwambia dadi umemaliza. Oh, ni mjeuri, ni mjeuri, anaanza kuchapa tena. Nasema wewe chapa ukimaliza uondoke. Sababu ashakuwa sugu. Hii ni sugu sasa. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo Hivi, mtu yoyote anayekuregesha na kuambia the best man said, mwambie thank you, the best man has led me to Christ.
To Christ.
Now I am living according to the law of my husband.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Ameniambia nipende, napenda. Hiyo ndio law ya law. This is my commandment, that your joy may be. The best man told me an eye for a tooth for.
An eye. Two.
Hallelujah. As my best man, wakati wakinielekeza kwa naambia usikubali akikuchapa rudi kwenu. Akikuletea kichwa mkuu ukiona hakuna unga rudi kwenu.
Twende.
Umefika kwa Wafula na kuambia darling, leo tunalala njaa. Usirudi kwenu, msikilize yeye.
Na njia nyingine hapo.
Ukianza kusema best man aliniambia kama hakuna unga nirudi kwetu, utapoteza. Kaa hapo hapo tu. Kesho unga utapatikana. Wangapi ameelewa sasa natumia mifano hii? Mungu awabariki sana. Ndio maana mimi siwezi kuelekeza watu mahali pengine. Mazungumzo yangu, maneno yangu, yote itakuwa ni kuelekeza watu pale ambapo ile roho iko ndani yangu imefanya kazi ya kuelekeza. Praise be to God. Hallelujah. Hii ni njia ya kuleta kwa Kristo. All right? Yes. Tumejua dhambi kupitia kwa Torati. Si ndio? Lakini si tujue dhambi, tujue tu. Ni tuelekeze mahali dhambi inaondolewa.
Yes. Amen. Kweli.
Yeah. So if you keep referring to Torati, dhambi nishajua na pia nishajua pale inapo deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima.
Eh.
Wajua mimi nachukia mtu mjinga, mtu mpumbavu. Unajua ile toto ambalo linatoka mate lina nguvu sana, likikushika la kuangusha, lakini linatoka mate.
Tokamata.
Si sasa limepumbaa, si ndio?
Mbaya.
Hiki toto la kupumbaa, hata uliambie nini, itakuregesha pale pale. Ndio ajabu hiyo. Na katika imani hii kuna wale wamepumbaa. Ndio. Kwa nini siwaseme wako waliopumbaa? Waliopumbaa. Wamefundishwa kabisa na wanaamini. Na nakwambia, acha niwaambie. Wanakuambia we believe what the prophet said. Wanasema hivyo, si ndio? They believe, eh? Na alikuja akawaambia there is only one sin, dhambi ni kutoamini.
Yes.
Wangapi wanakubali waliambiwa hivyo?
Kweli kabisa.
Wangapi wanakubali kwamba ndio waliambiwa ndio dhambi hiyo? Wangapi kabisa wanakubali kwamba dhambi ni kutoamini? All right? Sasa unabaki kwenye Torati wewe kwa best man aliyekuambia dhambi ni kuiba, dhambi ni kunini. Hiyo sio dhambi, haya ni makosa.
Kosa.
Haleluya. Sasa umeshaambiwa dhambi ni kutoamini. Ukishamwamini Yesu Kristo wawezaje tena kuwa katika dhambi?
Mm.
Haya. Basi hawamwamini huyu nabii, wanamtumia tu ili wao wapate wafuasi. Basi
Yes. Amina.
hawana imani na yeye. Wangekuwa na imani na yeye wangejua kwamba hii Torati ambayo yatuambia dhambi ni kuiba, tumevukishwa, imetupeleka mpaka kwa Yesu Kristo, na akatuambia dhambi ni kutoamini.
Amen. Yes.
So tunakaa tukisema tunaamini. Only believe. Only believe. All things are possible. Only. Wakiimba hivyo unafikiri wanaimba ni kama vitu vinaimba na havijui vinaimba nini. Ushawahi kuimba Kihindi wewe? Na ujua maneno nini? Sinema ya Kihindi ushamaiona? Au sinema ya Kihindi umeshaiona eh? Alafu suche kabale tarahuti mangala, unaimba na ujua sema nini? Au Kikongo.
Kongamano.
Kikongomani. Bolingo wa telefonio, malingo la matalala, bolingi para, unajua unasema nini? Bure kabisa. Lazima ujifundishe ujue ninasema nini. Ukisema nimeambiwa only believe, Sasa Galatians 3:25 inasema hivi. Lakini iwapo imani imekuja. Wangapi wanasema imani imekuja? How many say imani imekuja?
Nimekuja.
Kama mbona mnaishi mikono muamini kama imani imekuja?
Nimekuja.
Imani imekuja.
Ipo.
Imani imekuja.
Yes.
Basi Wagalatia wapumbavu waliambiwa, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya huyo kiongozi.
Hatuko tena, tushatoka.
Alikuongoza kwa Wafula, basi ushatoka.
Kazi yake kwisha.
Kazi yake kwisha. Praise be to God.
Amina. Yes.
Hata mimi kuna mtu aliongoza huyu kwangu. Niseme.
I'll finish up. Ambia haya, asante.
Alimuongoza akamleta kabisa kabisa. Lakini baada ya kumleta yule mambo yake ilikuwa kwangu mimi iliisha na kwa huyu pia iliisha, tukabaki sisi wenyewe. Mpaka leo yule aliyetuongoza bado yuko, lakini hata hatumkumbuki. Praise be to God. Torati ni kitu kinakuongoza kuelekea kwa imani ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Alright?
Amen.
Ukiingia kwa imani, kuipokea hii imani inakuondoa kwa sheria ya Torati. Alright? Na kuingiza kwa imani ya Mwokozi, yani mkombozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Kweli kabisa.
Praise be to God. Hallelujah. How many people understand this?
Yes.
Hiyo ndio kutubu. Hallelujah. Kutubu ni kuturn around, about turn. Yeah. Waliambiwa tubu. Huyu Yesu, sikia, wajua kwa nini waliambiwa tubu? Waliambiwa huyu Yesu Kristo ambaye mmemsulubisha, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo.
Yes.
Tufanye nini sasa? Tubuni. Tokeni kwa hiyo torati yenu muingie kwa Yesu Kristo.
Hey.
Basi. Praise be to God. That's it. Na sijasema torati ni mbaya, imetuongoza. Hallelujah.
Kazi yake ni
Kazi yake ikisha kutohari.
Nitamsifu Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Hapo. Je, umelakiwa au bado wewe uko huko? Nijibu. Katika maisha yako ushavuka ukalakiwa au bado? Unajua usishindane na yule ambaye hajavuka, mpe nafasi na yeye pia avuke.
Avuke.
Ni wengi hawajavuka. Wanaila. Kwa hivyo si shida. Nawapenda. Sababu njooni na mimi nitawaambia siri nyingine. Unajua siri ya unajua kuna kitu ambacho msivunjike moyo. Hebu sema sivunjwi moyo.
Sivunje moyo.
Sivunjwi moyo.
Sivunje moyo.
Najenga safina. Sema najenga safina. Hata wakiingia wanane,
Hata wakiingia wangapi?
nafasi nyingine ibaki.
Ibaki.
Mimi sina shida. Au wanane tosha kujaza dunia. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hao wanane watosha kumtukuza Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo msitie kisiko hapa kutia watu, oh, mbona wewe unafikiri Noa alijenga safina ya kuingia watu wangapi?
Amina.
Wengi sana.
Ile ambayo iliingia wanyama wote wawili wawili na nafasi ikabaki.
Ilikuwa ya watu.
Hii neno la Yesu Kristo ndio safina inajengwa.
Yes.
Praise be to God. Kama Nuhu tuendelee kujenga bila kujali ni wangapi waliingia.
Jenga. Yes.
Yes.
Amina.
Praise be to God.
Hey.
Wewe nivunja moyo hapa ati oh mbona kwani njia ni nyembamba, sasa utapitia wapi ndio uingie? Sio njia, mimi sikutengeza hiyo njia.
Yeye mwenyewe.
Ni nyembamba na yaba.
Na ya bana.
Kuna wengi wanataka kuingia, wakifika hapo wamebana. Sasa ile kubanwa, the kingdom of God is taken by force.
Yes.
Amina.
Yes.
Amen.
Hallelujah. Hawana force ya kuiteka.
Force utafanyaje?
Sasa nitafanyaje na mimi sio ni wapa, mimi sipeani force. Kazi yangu ni kuendelea mbele, nina endelea kutembea yasikie e Bwana unipandishe.
Kuendeleza.
Wawili tutasema, "Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipa." Galatians 3:26 na kumalizia pale. Wanaambiwa kwa nini waache upumbavu? Kwa nini waache ujinga? Wacheni ujinga sababu gani? Haleluya. Sababu kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo basi.
Kuwa ninyi
Praise to God. Hey, unakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya imani peke yake.
ya imani.
Praise be to God. Nothing else. Hallelujah. Na akawaambia hapo chini, sababu walikuwa ni wajinga sana. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ati hai. Amen. Mwenye kufunuliwa na afunuliwe. Hallelujah. That's what we are. We are children of God. We are not just talking about it. We have studied, all right? We have understood and we have believed. Hallelujah. Some people have studied, understood, but they have not believed. All right? Hii ndio imani iliyokataliwa. Yesu Kristo hakukataliwa kwa kazi zake. Nisikizeni. Hakuna hata mmoja aliyemkataa Yesu Kristo kwa kazi zake. All right? Hizo kazi zake walizipenda. All right. Lakini imani ndio ilifanya akataliwe.
Amina.
Waliposulubisha, walikuwa wasulubisha imani.
Amen.
Yes. Praise be to God. Yes. Wanasema imani hii mpaka ife. Walikuwa wamuui Yesu Kristo, wanaua imani. Hii imani ife. Kwa sababu baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, imani ilipoanza kuendelea, waliachana na Yesu, wakafuatana na hao wenye imani, pia wao kuwaua na kuwamaliza. Ili hii imani iishe. Praise be to God. Na sisi tunasema haitaisha kamwe, itaendelea. Praise be to God. Itaendelea wakipenda wasipende, watuchukie watuchukie, ufukuzwe usifukuzwe, ufungiwe usifungiwe. Mbele nina kutembea maombi yasikie, Ee Bwana unipandishe. Akasema ati Ee Bwana kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana nipande. Kwenye hii imani kuna milima, umewekewa milima mingi, lakini kwa neno la Mungu tutaitambaratisha,
Amina.
itakuwa tambarare. Na kule ambako haiwi tambarare tutapanda, tutaipanda.
Japanda.
Haleluya! Tutapandishwa juu mpaka washangae. Tutakuwa tunasema vile ambavyo sivyo vinakuwa. Hallelujah. We'll be sick. Oh my God. We'll be sick speaking things that are not to be, and they become in their eyes because we have chosen to believe in the only one whom we are made to believe.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God. We are not going to be shaken by anybody. Nobody is going to shake me. It doesn't matter who you are.
Amen.
Yes. You are not going to shake me with your words. You shake me with your spirit. Hallelujah. And it depends on which spirit. If it's the Spirit of God, we will tremble together, vibrate together. We'll vibrate together and create more vibration in that water. The water will go. I'm checking it here, you are checking there, you are checking there. The water becomes vibrated. But if you have the wrong spirit, I will tell you what will happen. You will enter into pigs and drown in the water.
You will not shake your ripples in that water. You will be inside the dead pig.
Yes.
Hallelujah. How many people understand this?
Yes.
Let's be strong.
Yes.
Let's have our faith.
Amen.
Let's be certain. Let's not be shaken.
Yes.
Let's say, yes, we know. We know. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba kulinda kilicho. Piga kifua, sema mimi ni shujaa wa Yesu Kristo. Sema mimi ni shujaa ndani ya Yesu Kristo. Nina ujasiri wa brother, sio ulikuwa ni unatuambia umefungiwa fungiwa. Kuwa jasiri. Wakisema ni kijana gani anataka kuongea, wakinyamaza, we simama uongee.
Yes. Amen.
Simama.
Ongea.
Because hata wakikufungia bado Mungu atafungua njia.
Amen.
Hallelujah. There is no power. Let me tell you, there is no power. There is only one power.
Yes.
Only one power.
Only one.
Hallelujah. That power is in Christ Jesus.
Yes.
Hallelujah. Everything has been subjected under his feet.
Yes. Hey.
Yes. Even those people who are telling you you can't speak, you saw their power subjected under Jesus Christ's feet, and then you stood and spoke again.
Hey. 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 Yes. Who?
Nini mwatishwa na vitu gani vinyangarika? I'm getting annoyed tuona watu. Mimi nasikia uchungu brother. Kuona mnatishwa na nani? Lazima tuwe tunaweza kusimama imara. Simama imara. Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Tetee Bwana Yesu naye atakutetea. Hoi, haleluya. Mimi amenitetea kile ambavyo huwezi kuamini. Wale wote ambao walinipinga na kunifukuza, leo hii huwezi kuwakompea na mimi, sababu waliingia mizizini wakaanza kunyonya kutoka kwa jamaa yule ambaye hanyonywi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Yes.
They used to think my life is horrible. Whose life is more horrible now? Who is the mpaka unaanza kudanganya watu sasa. Mpaka wachanganye wadanganye. Wachanganye wadanganye. Brother, unajua vile nilikuwa nikwambia. Si ndio? Udanganye tu watu. But there is nothing else. Nothing left except lies. Because your father is a liar and you live in lies. Yes.
Amen.
Praise be to God. Wewe brother, uje uniambie hapa wewe ati mimi siwezi kuvaa shati ya mikono mifupi. Kwa hivyo siwezi kuhubiri sababu nimevaa shati ya mikono mifupi. Jumatatu zijazo tatu uje hapa na mikono mifupi uanze kuhubiri. Mnafiki wewe. Mnafiki la manafiki. Kama lazima mikono mirefu hata wewe pia vaa.
Ah, ndefu hiyo.
Yes. Usiniambie mimi nivae mifupi wewe uvae mifupi. Mimi nivae mirefu wewe uvae mifupi, watoka wapi wewe?
Yes.
Tumeambiwa do not judge, because the same judgment you give shall judge you. Hallelujah. Don't judge. The same judgment you give shall judge you.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Let's just be strong in the Lord. I'll continue next Sunday because there's no time. Hallelujah. Don't miss next Sunday because we are continuing with that. There is a continuation because of time. We must understand. Kuna mwenendo. Hallelujah. Mwema. Mwenendo mwema. Unasema mwenendo mwema. Utajua ni mwema popote alienda. Kwa hivyo mwenendo wako ulikuwa ni mwema popote alienda. Na wewe popote ukienda, popote ukipita. Praise be to God. Kwa hivyo hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Brother, mimi naheshimu of all the things. Wajua Mtharaka na Mbukusu wanafanana sana. Wana Mila za kufanana. Kwa hivyo ukiwa naheshimu hizo mila zote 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 zote. Alright? Okay? Na naweza kuwafunza mila za Kidharaka hapa nyote mkanyooka. Mkanyooka mkawa kama uzi ulionyooshwa.
Wakasema ni za Mungu.
Wewe ikawa bibi yako anakuita mrume. Unajua mrume ni nini? Ha?
Yeah.
Mrume ni ile story ya Abrahamu. Bwana, eh?
My Lord.
Bwana wa kuogopewa, my Lord, yes.
My Lord.
Ukifika mrume na hata mrume kweli. Na mrume, kila saa mrume, mrume. Huyu ni Bwana kutesa. Bwana ni kama Yesu Kristo. Anakupenda tu.
Yes.
Umefanya nini? Nakwambia wewe njoo hapa.
Mtoto.
Njooni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, na mimi nitawapumzisha.
Nyote mliolemewa.
Huyo ndiye Bwana.
Yes. Huyo.
Huyo ndiye Bwana tunataka. You can't give me another husband wa kunitesa. Si Mungu wa kunitesa ametoka wapi?
Kutesa.
Mungu nipe apenda wa Mungu nipe anipe. Alafu unaleta kibukusu hapa, babako akija atakuchapa. Sasa huyu ni Mungu mbukusu au ni Mungu unajua mimi? Niletea Mungu wa Kidharaka hapa. Ndio Kidharaka tunaambiwa we baba na yete uko kuona. Baba anakuja utaona. Tunakimbia sote tunaenda kujificha. Baba akiingia nyumbani sote tumejificha. Unajifanya busy, you are doing nothing, lakini uko busy. Ndio baba aseme amekuja mtoto wake akiwa busy. Tuletea Kidharaka hapa. Huyo baba wenu wa Kidharaka kaeni nayo Tharaka.
Kaeni nayo sitaki.
Huko Tharaka. Mimi baba yangu ni Mungu nipe apenda wa Mungu nipe. Nyinyi kama mjui Mtharaka muulizeni Kanyua. Nikiwa babake Kidharaka anajua, anashangaa, anasema ni babangu anayehubiri kweli huyu. Sasa hiyo mimi niko Mtharaka kamili. Kinamwambia ukikaa na babako huyu Mtharaka bila kwenda kwa Yesu Kristo Bwana mzuri, shauri yako. Utakupeleka shimoni. Lakini Yesu Kristo atakupatia uzima.
Yes.
Ni babako Mtharaka akipanda kama Kidharaka na wewe unashuka kwa Kristo. Naambia Bwana msamehe ajui afanyalo. Ajui kama mimi napendwa. Na usiniambie mimi, ukiniambia mimi ni Mtharaka nitakuunda. Wewe mwambie huyo ambaye anakupenda. Hallelujah. Praise be to God. No, this just was a light touch, eh? Light touch. Ni mazungumzo tu baada ya habari. Ukweli ni kwamba sote tunaamini kwamba Mungu anatupenda, that your ways will be changed until they become my ways.
Yes.
I will send you teachers to teach you what my ways are, so that when you do them, you can counter check.
Yes. Hey. Yeah. Yes. Amina.
Hallelujah.
Amen.
So no, I'm not teaching you to become good. I'm only giving you a thing to counter check with. Unajua counter checking? List, yeah?
Checklist, yeah.
Checklist. Unajua checklist? Hebu sema checklist. Thank you, brother. Huyu ni engineer anajua kwamba checklist, yeah. Unaangalia je, hii na hii inafuatana? Hallelujah, mimi mtu wa Mungu.
Sawa sawa.
Na hii na mimi mtu wa Mungu, amina, amina. Na hapa na hapa hata inaweza nitabadilisha hii niingize hii sababu mimi mtoto wa Mungu. This engine haiwezi endeshwa na hii mpaka itolewe hii kwa hii. Then you know you grow strong in the faith. Praise God bless you. God bless you.